Vipi? Eti bro, una shida gani vipi? Sasa bro Alex, nakuuliza hapo una shida gani vipi? Hausemi. Sasa usiposema hivyo unafikiri sisi tutakusaidiaje? Umefika tu hapa umenuna, umekaa tu, umesizi hapa hatueleweki. Hauna ndugu wengine wa kuambia. Sisi ndo ndugu zako, inabidi utuambie kama una shida yoyote unatuambia sisi.
Sehemu nilikuwa nategemea kupata kazi napo nimekosa. Kwa sasa hivi nahisi mipango yangu yote imeshavurugika.
Kazi ipo. Sasa hapa kilichobaki, wewe usikate tamaa. Kwa sababu umekosa huko lakini unaweza kupata sehemu nyingine. Kitu hapa cha muhimu ni kuendelea kumuomba Mungu, kuongeza juhudi. Watu tu watakuona, watakuajiri.
Hivi na wewe unamwamini Mungu kweli?
Bwana, maswali ya ajabu sana. Sasa kwani nisimwamini Mungu?
Hata mimi namwamini hivyo hivyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, imani yangu inazidi kupungua.
Sasa hapo ndo unapoanza kukosea. Kukosa hapo sehemu nyingine, sehemu hii ya kwanza ambayo umeenda, sio kwamba utakosa ni sehemu nyingine. Sasa sikia. Mimi kuna mtu najuana naye anakuwaga anatoa zile bodaboda zile za mikataba. Kwa unaweza pale ukaenda ukachukua, ukaanza kuendesha bodaboda.
Unamaanisha nini wewe? Yaani wewe unamaanisha mimi nikae bodaboda, sio?
Sasa huko siku umeshindikana.
Yaani umekuja hapa kunishauri, umekuja kufanyaje? Yaani mimi elimu yangu ya miaka 4 niende nikaendeshe bodaboda. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Mimi nikajua mtu kaja hapa kunishauri kitu kingine, unakuja kunishauri kuendesha bodaboda.
Kwa hiyo unaona mimi nakushauri utumbo. Wewe una kazi, unachagua kazi. Sasa sisi tukusaidiaje sasa? Basi utasugua sana hivyo viatu, vitaisha vyote. Kama ndo unasubiri kuajiliwa.
Kila muda nakwambia kuhusiana na masuala ya Masa. Unapoendelea kung'ang'ania kama hivyo inakuwa ipendezi. Mimi kwa ushauri wangu tunaokuambia, bora tu uachane naye. Wanawake wapo wengi sana tu. Unaweza ukampata mtu ambaye unaendana naye na akawa mzuri tu.
Kaka, tatizo moyo wangu. Moyo wangu unamhitaji yeye, haumhitaji mtu mwingine.
Jitazame unapozungumza. Upo timamu kweli?
Kwa hiyo unadhani mimi ni chizi au?
Ah, hapana, sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Samahani sana rafiki yangu. Najitahidi kukushauri ili uondokane na hii hali.
sihitaji tena ushauri wako. Mimi nilidhani utanishauri mimi jinsi gani nitakuwa na Masa. Kumbe unakuja kunishauri upuuzi wako.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusiana na ile issue nilokuambia kuhusiana na bodaboda? Kesho nikupeleke.
Hayo ndo maneno nilitakiwa kuzungumza. Mimi nipo tayari, hata kesho nipeleke.
Usijali kuhusiana na hilo. Nitakupeleka tu.
Nitashukuru. Ila vipi, unaonaje kazi ya bodaboda hapa? Inalipa kweli?
Ndugu yangu, mimi umeona sasa hivi na miezi 6 sasa. Chombo na waking'ania.
Basi mimi nitafurahi sana na mimi nikipata bodaboda.
Piki ni vio.
Lakini sikusahau kunielewa. Nahisi kama
Na jamaa napomjua. Jamani mkorofi sana. Mtaa mzima wanamjua. Maana kuna mbishi na mtata. Yaani katika pikipiki zake kama yule mshikaji.
Hivi unadhani nitakuamini vipi? Kama ulipanga mbinu na majambazi wenzio, imadi mniibie bodaboda yangu, nitaamini vipi?
Mimi nachotaji bodaboda yangu, full stop.
Lakini bosi,
Lakini nini Alex? Nishakwambia nachohitaji ni bodaboda yangu, sitaki mambo ya lakini. Nakupatia siku hizi 5 tu nipate bodaboda yangu. La sivyo tutaonana habari. Mimi naondoka.
Nahisi kama nina mikosi mwanangu, au gundo la mwanga limeniganda. Naona kama dunia ikizunguka, sioni nikifika chini. Yaani hata sielewi nifanye nini.
Usikate tamaa. Namaanisha kila kitu kitakuwa sawa. Ipo siku utasahau kila kitu.
Mimi nimekuwa mtu wa mikosi kila siku. Yaani hata sijui nafanyaje.
Usiseme hivyo. Kila kitu kitakuwa sawa na utasahau yote hayo.
Sijui na wala sidhani.
Sahau kuhusiana na hayo ndugu yangu. Sasa hivi tuangalie mambo mengine. Hayo ni kama mapito tu.
Vipi lakini shemeji nyumbani mzima?
Shemeji ya jambo tu, naendelea vizuri tu.
Heri yako wewe, hata mwenzangu una shemeji unaishi na maisha mazuri.
Ndio hivyo hivyo tu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Masa, Masa, Masa. Tafadhali naomba unisamehe kwa kile kilichojitokeza.
Umemaliza?
Samahani, tunaweza tukapata muda tukazungumza ili tuweze kumaliza tofauti zetu.
Sikiliza nikwambie, mimi wala sina tatizo na wewe, tena sina tatizo kabisa, lakini sikuhitaji na sikupendi. Kwanza wewe ni mwanaume suruali, hauna pesa, na kama hauna pesa, watoto wazuri kama sisi utatusikia kwenye bomba. Kwa heri.